Hello.
What happened?
Nilipatana na mtu a year ago.
Eh, ongea.
Ilikuwa on a Monday morning.
Karibia Brayo.
This person texted me. He called me akaniuliza mahali niko, nikamwambia Matoboko. He asked me if naweza.
Nataka uelezee mulijuana na huyu mtu kutoka wapi mpaka mahali ilifikia akakutext.
Okay, so huyu mtu tumejuana naye for a whole year. Tumekuwa tukicommunicate naye for a whole year. He had made a lot of promises. Hajai kuja Kenya, so this is the first time amekuja tukapatana naye tena. So that day alikuja on January and I met him on January 5th on Monday morning. He sent me the location, akaniambia niende mahali yako. I went and see. I went, sorry. I went to him. He paid for the Uber. Akaniambia just enter there and take whatever drink you want. I'll come and sort. I went inside. It was a group of six people plus his friend, one of his male friend. Tukakunywa pombe, ikaisha, nikampigia nikamwambia alipe bill, akasema chukua ingine ukunywe. Tukachukua ingine. Akakuja akalipa bill na akanunua chakula. Akasema tuhame the club you are. We went to a small club. It was like a local club. He had something in his hand. He had this white powder. Akaniita mara ya kwanza akaniambia take this, itapunguza pombe, sugar levels yani.
Pombe.
Akaniambia you have to sniff it. It was just alikuwa ameweka hivi kiasi. I snuffed it. Nikakuwa dizzy. Akaniambia enda ukae chini. Nikasimama juu singeweza hata kutembea. So that is where the guy told me if we can have
Just mention.
sex with two men. So he wanted, yes, him, his friend and I.
Wewe na two men.
Nikasema no. I can only do it with one, and that's why he only akaanza kunirecord akinitoa nguo, akinisukuma, nashindwa kusimama nikijiekelea hivi, ameninua nguo nyuma, amenitoa all over, ameninua, it was alini embarrass, alini body shame. I feel traumatized right now. I'm sorry to all Kenyans. I did a mistake. I was intoxicated so much. Sikuwa najielewa. And that guy really took advantage of the situation. What if I said yes to the threesome? Tungeenda huko still na angerecord still na he would still post it. Why would he record me in such a manner in nguo? I'm sorry to all Kenyans. I'm sorry to my family. And I'm sorry to myself too. I have to find a way to forgive myself and come back again. This is something that you'll never see once again on the social media. I'm sorry, my fellow Kenyans. Yeah. So that's it.
So,
Hello.
What happened?
Nilipatana na mtu a year ago. Tukaanza kuongea on WhatsApp. Tukajuana, tukakuwa that close.
Kuja kuja.
Baby, they're arguing. No, wametufuata.
About what?
Internet for one year, wanaongea na video, wanafanya vitu yote ya kimapenzi, yani ile kuongea, kuonyeshana mapenzi kwamba anampenda na huyo anampenda, akagain trust, kisha wakakubaliana watapatana na yeye wakati atarejea Kenya, only for this person who promised him an opportunity kumpeleka majuu, amemwacha kwenye mataa kama amemwaibisha dunia mzima
Baby, they're arguing. I don't know.
Wana argue about me. Wana argue about me. Ndio wanapiga wana argue.
Babe, Mr.
Wewe ndio umewapatia.
Argument.
Na kumfikisha US kwenye mtandao. Nimepatana na yeye na amenitafuta kulingana na ile post ambayo niliweka kwenye mtandao, na nikasema nitasimama na yeye. I'm a father of two girls. Leo msichana wangu hayuko kwenye mtandao, mimi ni mzazi, nitafeel aje? Babake ameona uchungu, babake ni Masai, ametoka Masai land. Nataka huyu msichana waelezee nini ilifanyika mpaka ikafika pale. Dada, hebu tueleze, acha kulia, pole. Just tell us.
Hello.
What happened?
Nilipatana na mtu a year ago. Tukaanza kuongea on WhatsApp. Tukajuana, tukakuwa that close. Then he promised. Okay. So I met this guy a year ago.
Tukaongea. He had a lot of promises. Akasema atakuja Kenya and then we know how it's gonna go. Ndo niende naye to the US. So when he came on January, he called. Akaniambia tupatane, akanitumia location and I went. So when I went to where he was, akanipa Uber. He told me to drink whatever I want and I took a drink ya kwanza. He was not yet there. I called him again, nikamwambia imeisha, he has to pay. Akaniambia nichukue drink ingine. So when I did, the table was full because we were with some friends plus his friend too. After a while akakuja akaniambia tuhame kwa hiyo club, tukaenda club ingine. Kutoka hapo akaenda akaitisha chakula, tukakula. Alikuwa table different juu alikuwa hapo nje, mimi nilikuwa huko ndani nikikula. Akaniita, akaniambia sasa bibi yangu anakuja, itabidi umeenda nyumbani. Nikamwambia sawa, nikarudi akaniambia enda ukae chini, nikaenda nikakaa chini. Tena akaniita. He had this substance. He had this white substance on his hand. Akaniambia ita ni ya sugar levels, pombe zitashuka, and I sniffed it. From there I became so dizzy. I was so I sniffed it.
Ukafanya nini hiyo kitu? Akwambia usniff. Yeye alikwambia?
Yes.
Alafu wakati ulivuta ikakuwa nini?
I became dizzy. Nikajaribu kuegemea meza. I tried standing. Sasa from there akaniambia if it's possible we have a threesome with a friend. Nikamwambia I can't. So from there is where we started recording. I was dizzy, singeweza kusimama, akaanza kunitoa matiti nje, akininua nguo juu, nateremsha, ananisukuma, ananivuta tena, anani embarrass. Alafu he's so rude, he's so rude, ananiongelesha vibaya. Ukiniambia bibi yake atanichapa.
Alafu
I'm really sorry. I'm really sorry to Kenyans. So nikainama, nika feel dizzy, nikajishikilia kwa the table over there, akaniinua nguo na nyuma, my everything was out. So the friends, the one of the person sitting there ndo alikuja akanichukua, akaniitia cab. He even did not pay for the cab. Mwingine ndo alinilipia cab. Na he just let me go. So after 3 days, on Tuesday morning is when the video was posted on Telegram on Manchester United fans. And
So hivyo kurekodi, alianza kurekodi baada ya kukataa kwenda kulala na yeye.
kulala Na rafiki yake.
We yeye na rafiki yake.
Yeah, nilikataa threesome. So from there is where he started recording the I'm 23 right now.
How old are you? 23 years old.
Turning 23 this year.
Unakaa hapo mahali mlipatana ama?
No, I was in Donholm. Alituma location.
Wewe unaishi wapi?
Mwihoko.
So ulichukua taxi kutoka Mwihoko hadi huko?
Yes.
Akalipa.
Akalipa.